Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na taarifa ambayo imeweza kutolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na safari ya klabu hii kutoka katika nchi ya Tanzania kuelekea katika nchi ya Zambia, ambapo ikumbukwe Simba wanatarajia kwenda kucheza mchezo wao wa raundi ya kwanza, mchezo wa mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba wanakwenda kucheza dhidi ya Power Dynamos. Kwa hiyo kupitia uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club umeweza kufunguka tarehe rasmi ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kitakapokwenda kuondoka nchini Tanzania kuelekea katika nchi ya Zambia, ambapo tunashuhudia Simba kwa sasa wapo kambini wakijinoa kwa ajili ya mchezo huu wa Simba dhidi ya Power Dynamos, ambapo Simba wapo kambini pale Mo Arena Bunju Complex, ambapo Simba wameweza kucheza michezo mitatu ya kirafiki, huku Kramo Aubin akiwa katika moto wa hali ya juu, ambapo Simba wameweza kufunga magoli 14 katika michezo hiyo mitatu ya kirafiki, huku Aubin akifunga magoli matatu. Lakini habari mbaya ni mchezo wake wa mwisho ambao Aubin alicheza, ambapo aliweza kupata majeraha na kutolewa katika dakika ya 40 wakati Simba ikicheza dhidi ya Ngome ya Jeshi, ambapo tunashuhudia Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 6-0. Sasa wawakilishi wa Tanzania bara kimataifa Simba Sports Club wanatarajia kuondoka nchini Septemba 14, 2023 kuelekea Zambia kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya wenyeji Power Dynamos. Power Dynamos itawakaribisha Simba Sports Club katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa mzunguko wa pili wa michuano hiyo itakayochezwa Septemba 16 mwaka huu kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa ulioko katika mji wa Ndola, Zambia. Akizungumza jijini Dar es Salaam, meneja habari wa mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally amesema kikosi cha timu ya soka ya Simba kinaendelea vyema na mazoezi na wachezaji wameweza kuingia kambini na kucheza michezo kadhaa ya kirafiki. Kwa hiyo kikosi hiko kinaendelea vyema. Ahmed amesema wanataka kuona kila mchezaji anakuwa imara na tayari kwa ajili ya mechi ya timu ya soka ya Simba dhidi ya Power Dynamos, ambapo mechi hiyo ni muhimu kweli kweli kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ahmed Ally amesema wachezaji wote wako vizuri na tayari kocha mkuu Robertinho Oliveira ametoa majukumu mazito kwa wachezaji wake baadhi akiwemo winga machachari kama Aubin sambamba na Luis Jose Miquissone. Tunanukuu maneno ya Ahmed Ally. Ahmed Ally anasema hivi: wachezaji wote wapo sawa na wanaendelea vizuri na programu za Simba Sports Club, isipokuwa kwa wale ambao wapo katika majukumu ya timu zao za taifa, na tumepata muda mrefu wa kukamilisha mambo ya msingi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Zambia. Kitu kizuri, tunaenda kucheza na mpinzani tunayemfahamu vyema, hatuhitaji kupuuzia kwa sababu tunawafahamu. Matarajio yetu ni kuongeza nguvu kubwa katika mazoezi kutokana na majukumu ambayo kila mchezaji tumempatia ili kufikia malengo yetu. Haya ni maneno mazito ambayo ameyafunguka Ahmed Ally. Kumbukwe Simba iliwaalika Power Dynamos katika tamasha la kilele cha Simba Day kilichofanyika tarehe 6 ya mwezi wa 8 2023. Katika mchezo huo wa kirafiki wa kimataifa, Simba waliweza kupata ushindi wa goli 2-0, mabao ya Simba yakifungwa na Willy Essomba Onana sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo tuna Simba watakwenda kukutana na kikosi cha Power Dynamos katika mchezo wa raundi ya kwanza hatua ya hii ya mzunguko wa kwanza Ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos, ambapo Simba wanahitaji kupata ushindi katika mchezo wa kwanza ili kutanguliza mguu mmoja ndani kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kikosi kinatarajiwa kuondoka nchini Tanzania tarehe 14, ambapo tarehe itakuwa ni siku ya Alhamis. Nenda eneo la comments ka comment kuelekea katika mchezo huu. Je, Simba watafanikiwa kuibuka na ushindi? Shuka eneo la comments ka comment na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99. Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu 4, au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 88 40 36 au 0762 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.tz. Wai sasa, kwa sababu mwisho wa usaili ni tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Nyote mnakaribishwa.